Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tuko na Mama Love Kungwi, moja kati ya mama yetu ambaye tumekuwa tukipita hapa na kupiga naye story nyingi ambazo zinahusu maisha mengi ya sisi wanadamu. Kuna maisha mengi ambayo tunayapitia, lakini maisha ya mahusiano ya kimapenzi ndio sehemu ambayo Mama Love amekuwa kama mwalimu wetu na ambaye amekuwa akitufunza mengi. Mama Love, uko poa?
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Sana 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 tena sana.
Tunazungumzaga sana bwana, lakini leo nataka tuzungumze vitu tofauti kabisa. Leo fulani fulani tumwache. Leo tudili na watoto wako wazuri kwenye kuwafunza zaidi kwenye vitu ambavyo mara nyingi ndio unavifanyia kazi. We ni kungwi, huwa unawafunda watu na kuwafunza kuhusu mahusiano ya kimapenzi. Nataka tuwe na mada mbili tatu siku ya leo. Moja ni mwanamke au mwanaume anapohitaji kuwa na mwenza wake kwa ajili ya tendo la ndoa, kwa mwanamke anatakiwa aweje?
Kwanza, tendo la ndoa ni hali fulani ambayo kila mja anakuwa nayo. Awe mwanamke ambaye ameshabale, lazima anakuwa na hisia hizo. Sasa pale unapokuwa kwenye kuolewa ama kuoa, unatakiwa kwanza ujijue wewe ni mwanamume wa aina gani, na mwanamke pia ajielewe kuwa yeye ni mwanamke wa aina gani, ameshapata ile hedhi na mwanamume ameshabale. Yani kubale na kusudia kuwa mwanamume ameshaona. Unajua kubale kwa mwanamume pia anapata damu kidogo inatoka. Kwa hiyo nadhani kama wengi hawajui ni hiyo, anatoka nayo siku ile anaiona hicho kitu na sauti inakuwa inabadilika kwa mtoto wa kiume, mwingine anafanya pimples, mwingine anakuwa yani hali ambayo inakuwa tofauti katika mwili wake. Kwa hiyo ikishatokea ile, wapo kijana anakuwa tayari ameshabale. Na kwenye kubale kuna mambo mengi. Kuna mtoto wa kiume ambaye hajapitia misingi ya dini, ndo anaanza sasa kujaribu jaribu, anapata ile hali ya hamu ya kujaribu jaribu. Ile hali inapomfikia mtoto wa kiume anakuwa anachanganyikiwa. Kwanza usiku anaota vile vitu ambavyo vimo katika mwili wake, anaanza kutoka maji fulani hivi, mtoto wa kiume anatoka. Na siku ya pili huwa wengi watoto ambao hawajatambulishwa kuwa hichi ni kitu gani kitakutokea, anaanza kumuuliza saa nyingine baba yake, anaweza kumuuliza kaka yake, nimeona jana kitu fulani kitu fulani, manake nini? Ndio pale mtu anaambiwa kuwa hizi ndio hisia za tendo la ndoa. Sasa kama mtoto wa kiume ana dini, anaanza kushika ibada, anasali, anasoma ili kuepuka vishawishi. Baada ya hapo sasa ndio mwanamume anaingia katika ile hali ya kuwa anataka kuoa. Sasa akifikia kuoa, kama mtoto wa kiume ambaye anacheza cheza sana huko nje, akifikia hali ya kuoa anakuwa matamanio kidogo yamepungua, kwa sababu anacheza sana huko nje. Unajua balehe nzuri ni ile balehe ya kuwa umetulia, umetulia nafsi. Kwa hiyo ukiingia kwa mke tu, ukipata mke wewe unapiga magoli, unapiga kisawa sawa yani. Yani unaenda mule mule unagonga vitu, unagonga vitu, na ukigonga vitu lakini usio umechukua majuve. Majuve ni mabibi.
Kijana akiwa amechukua sana majuve inakuwa ni tatizo.
Watoto wa kiume wengi kusema kweli wanachukua majuve. Na majuve ndiyo kiafya, kwa sababu juve lishakuwa lishamaliza kila kitu.
Na huwa ni tatizo kwao kiafya.
Yaani linakumaliza kila kitu. Juve sio watu wazuri, majuve. Majuventos.
Majuve ni mashangazi ya.
Mashangazi kina sisi ndio majuve hao.
Ndio majuve.
Ukisikia mtu anaitwa yule bwana anachukua juve, basi ujue kachukua mbibi. Mshangazi mbibi ndio hivyo tena. Kwa hiyo watoto wa kiume wakiingia kwenye ndoa anatakiwa awe mstaarabu, mtulivu, msafi, mwenye hikma, mwenye busara na mvumilivu katika ndoa. Unajua tendo la ndoa ni uvumilivu pia. Utakuta mwanamke mwingine anataka kutwa mara tatu. Wapo wanawake wenye mshawasha wao, yani wenye hamu zao zilizopitiliza. Wengine wanawake nature yao yuko hivyo. Kwa hiyo mwanamume ukimvumilia utakwenda vizuri. Na mwanamke sasa balehe yake pia huwa hivyo hivyo, anapata period, akisha anafundishwa. Sasa kwa mwanamke inakuwa kuanza kutembea sio rahisi.
Mwanamke sio rahisi, kwa sababu wamama wanaambia mtoto wangu umeshakuwa mwari, ujitunze, ujifanye hivi, utapata mimba. Anaogopa mimba. Ila mwanamume anamwaga mwaga tu yeye, petroli yake, oili yake, anamwaga mwaga tu, anamwaga mwaga. Ndio utasikia watoto wa kiume wengi bale wamepata watoto wenzao, kwa sababu na mchezo wao wanavyoanza, wanaanza na wafanyakazi wa ndani mara nyingi sana. Watoto wa kiume unakuta anatembea na mdada wa ndani, anatembea na goalkeeper, mwisho wa siku ana watoto kila sehemu. Kwa hiyo kwanza mimi nasema kwanza sisi wamama wenyewe tuwe tunawaelimisha watoto wetu. Kabla hujapata bale unamwambia utapata bale, utakuwa hivi na hivi na hivi. Tuanze sisi, sio wanaambiwa shule. Unakuta mtoto wako kashaambiwa shule kila kitu, kwa hiyo we mama umefundisha kipi sasa? Kama ni dini unamwanzia mwenyewe mtoto wako. Mtoto wangu nenda shule, nenda madrasa, kafundishwe dini, na dini inajenga imani. Asikwambie mtu bwana, dini inajenga imani, na ukiwa na dini hutembei tembei ovyo. Hata mtoto wa kiume yule ambaye ameshabale akijua dini yake inasema nini, hatembei ovyo, anajistiri, na ndio pale anaenda kutoa watoto wa halali, na mtoto wa kike anaenda kupata watoto wa halali.
Mama Love, hapo hapo, huu kijana sasa wa kike na wa kiume ambaye tayari ameingia kwenye maisha ya ndoa, yupo tayari kwa ajili ya tendo la ndoa sasa na mke wake au na mume wake, kimazingira anatakiwa aweje? Tukianza na mtoto wa kike.
Kimazingira, mtoto wa kike kwanza afundishwe kwanza, tunaanza na hiyo dini, kwa sababu dini yetu sisi imeelezea kila kitu cha ndani, yani vya ndani, vile vya ndani kabisa imeelezea. Mtoto wa kike anaanza na usafi, anaanza kumjali mume. Yani mimi nafundisha, mimi kwanza mafundisho yangu naanzia na dini, alafu naenda kwenye masaji. Wengi wetu hawafundishi direct masaji. Mimi naenda kuwafundisha masaji watoto wa kike sana, kwa sababu masaji ni utulivu wa mwili mzima, kuanzia kichwa, miguu mpaka nyayo. Na hamu ya hasa ya tendo la ndoa huwa inazalishwa na masaji. Masaji inazalisha hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi huwa naanzia kuwafundisha hivyo watoto wa kike, yani ujue jinsi ya kucheza na engo za masaji, zinaanzia kwenye nyayo, kwenye vidole, unaenda mpaka kwenye kichwa. Na hata watoto wa kiume sasa, yule mtoto wa kike akishavijua hivyo vitu hapati tabu, anakwenda kumfundisha mume wake na yeye. Kwa hiyo wanakaa vizuri, yani cheza ni kucheza, yani karata zinachezeka vizuri tu sana.
Ni kawaida kwa mtoto wa kike kukaa labda miaka 2 au mwanaume pia miaka 2 bila kushiriki tendo la ndoa ambaye tayari ameshabare au mwanamke ambaye ameshapevuka?
Mwanamke ambaye ameshapevuka, kama ni binti yule amelelewa vizuri, anaweza kukaa muda mrefu sana bila tendo la ndoa, mpaka siku ambayo anaingiliwa, siku ndo inatolewa sildi ile. Sasa akishatolewa sildi, baada ya wiki hapo anakuwa kashachachanduka tayari.
Kukaa muda mrefu lakini bila kushiriki tendo la ndoa inaweza ikawa pia athari kwa upande wa afya yake.
Kwa mtoto ambaye yuko tayari sildi haina athari, kwa sababu bado hajatolewa kile kitu, athari haipo. Ila ipo athari ambayo kama atakuwa anachati na mtu yani anamhamasisha kumpa hisia zile kwa bwana, hichi kitu kinatakiwa hivi, kinatakiwa hivi, kinatakiwa hivi. Kwa hiyo hisia za akili za kuwa umesikia na umeona hichi kitu au akaoneshwa vitu fulani, binadamu ana hisia zake za aina tofauti. Kwa hiyo hapo anahamasika. Anaweza kuhamasika, anaweza kajiharibu mwenyewe pale pale, akaanza akapata matamanio, akamtafuta mtu ambaye from nowhere hata asiyemtegemea. Kusema kweli, bale unaweza ukaenda kulala na mtu ambaye hujawahi hata kumfikiria. Yaani kwa sababu gani? Hii ni ubilisi fulani hivi, ushetani fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu alikataa hicho kitu, alisema tuolewe afu ndo tufanye hicho kitu. Kabla ya kuolewa tujistiri. Kwa hiyo ipo hiyo pia ushawishi. Nategemea mtoto anasoma shule, pengine shule za maboarding, wanahadithiana, wanaoneshana vitu tofauti. Kwa hiyo anapata hisia hizo, anaweza akafanya hicho kitu bila kutegemea yani.
Kwa experience yako, wale mabinti wengi sasa ambao tupo nao kwenye maisha ya kawaida ambao washajaribu jaribu, wengi wanaweza kukaa labda huo mwaka bila kushiriki, lakini akiwa washajaribu jaribu
Hao. Mi namnisute tu namseme kila kitu, lakini kwa mtoto ambaye ashajaribu atulie. Kasema nani? Mawe athubutu, hawezi, hajaribu.
hawezi
Hajaribu hata siku moja kukaa.
kukaa mwaka mzima, miaka 2.
Anakaaje sasa?
Labda mazingira ya kazi.
Na kashaonja utamu wa embe. Pilipili shamkolea inamuwasha kila sehemu. Yaani hawavumilia, hawawezi. Hasa wa miaka hii. Hawa watoto wa miaka hii. Labda wa miaka hiyo ya 19 kweusi waliweza. Kwa sababu 19 kweusi wanaume walikuwa kwanza wanaogopa wanawake, na wanawake pia walikuwa wanaogopa wanaume. Kwa hiyo kama mfano kile kitu kikisha kutoka, labda ukajikandie maji ya moto. Ilikuwa hivyo kae. Lakini kwa kuwa upate mtu tu wewe akupakate akukae, subutu, haiwezekani. Ila watoto wa sasa hivi wenyewe wanawanunua kwenye simu. Utakuta mtu ana search ana Google, haya huyu fulani, ninayo hela nitamlipa, nitafanya naye mara moja short time, wenyewe wanakuambia huyo amekwenda zake. Kwa hiyo kila siku utachukua huyu, utachukua yule, mwisho wa siku maradhi ndio unasikia vile, oh, mimi namwaga maji. Mie nina harufu, mie nina nini, nimekuwa puto. Ni hivyo kwa sababu kila size, small unayo wewe, XL wewe, large, medium zote. Uchagui unakuwa.
Mama Love, huwa naona sana Instagram, Facebook watu wanahusisha sana pipi za kifua hizi, pipi kifua, sijui pipi aina gani na masuala ya tendo la ndoa. Hatupati majibu, ukasema leo nipo na mtaalamu. Hivi siri ni nini huwa ya zile huwa wanaposti posti tu alafu wanasema kazi ya hii wanaoijua.
Zile ni kichocheo fulani cha tendo la ndoa. Kuna wengi hawajui pipi za kifua zinatumikaje. Pipi za kifua ni ushawishi fulani. Unajua kila siku, kwa mfano mwanamume ananuka mdomo na wewe mwanamke ndio unanuka mdomo wako. Sasa mkiila ile pipi ya kifua, mnapogusana harufu za midomo hamzisikii. Mnasikia uflavor fulani kama Vicks fulani, hivi kama minti fulani. Na ile ile inakwenda kwenye sehemu sehemu huko, yani somewhere huko inatembea, yani inatembea inatembea, mwisho wa siku mambo yamekuwa mazuri. Inaleta ushawishi katika hamu ya tendo la ndoa. Inakupa wewe yani raha fulani hivi ambayo hata hujawahi kuitegemea. Na msije mkaziuza ghali jamani.
Mama Love anaweza kaongea zikaanza ku
Sasa hivi wanaweza wakazipandisha bei. Lakini pipi za kifua zinaleta vitu, sio pipi za kifua tu. Kuna zile za mafua pia, zile za nje kama minti fulani hivi, pia hizo zinasaidia. Kuna chocolate pia zinasaidia. Kuna zamani zilikuwa zinatumiwa kama tofi fulani, zilikuwa zinaitwa gudi gudi. Zamani watu walikuwa wanatumia hiyo, ina utamu. Kwa hiyo ule utamu ulikuwa unapelekea watu kila siku madukani hawatoki. Zina mambo yake. Zina mambo yake, na anayezijua ndo atazinunua tena. Akae nazo chumbani, watu wanasafiri nazo. Watu wako nje wanakupigia simu, nataka vitu fulani bwana, uniletee vitu adimu vile. Huku kwetu havipatikani, na vile vinapatikana Afrika tu, hasa kwetu Tanzania.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.